Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 24 siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Samia atikisa kila wizara, mabadiliko ya kila mara yazigusa wizara zote, huku yakizua mjadala wachambuzi wa siasa na utawala. Aweso pekee hajaguswa, Mwigulu Gwajima waguswa kinamna. Huyu ni Samia atikisa kila wizara, ni panga pangua ya Samia. Lakini kuna habari ukurasa wa 3, viwanda vya ndani kuula mikopo ya mitaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, viwanda vya ndani kuula mikopo ya mitaji. Lakini Maharage Chande, Ulanga, Justina watenguliwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Maharage Chande, Ulanga, Justina watenguliwa. Hiyo ni panga pango ya Rais Samia. Habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema matarajio chanjo ya HIV, chanjo ya ukimwi ya ota mbawa. Matarajio chanjo hii ya ukimwi ya ota mbawa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini Mashishanga agonga 90 akumbuka migogoro. Huyo ni Mashishanga agonga miaka 90 akumbuka migogoro. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 15 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema akaunti za fedha za simu zaimarisha uchumi. Akaunti za fedha za simu zaimarisha uchumi, zaongezeka 5%, miezi miwili zafanya miamala ya bilioni 5 Juni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Samia angoa vigogo TTCL, Posta na UCSAF. Huyo ni Rais Samia angoa vigogo TTCL, Posta na UCSAF. Huyu habari inaendelea ukurasa wa 7. Na bado kuna habari ukurasa wa 8 inayosema Biteko wazazi wasakwe watoto waende shule. Huyo ni Biteko wasema wazazi wasakwe watoto waende shule. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Na ukurasa wa 7 taratibu za kuwasili watoto zawekwa bayana. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari, taratibu za kuwasili watoto zawekwa bayana. Lakini kitasa janja kubana watumishi kodi ya pango. Kitasa janja kubana watumishi kodi ya pango. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako, inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari ukurasa wa 2, mkataba kupaisha biashara Afrika. Mkataba kupaisha biashara Afrika ni mkataba gani? Basi ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo unakuhabarisha. Maelfu waitwa usaili ajira za jeshi la polisi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Maelfu waitwa usaili ajira za jeshi la polisi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Linaanza na habari inayosema Nape Makamba waikosea hapa. Nape Makamba walikosea hapa. Wadaiwa kutamba bila wao CCM haitoboi. Panga jipya kufyeka mawaziri wanne. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 2 gazeti lako la Raia Mwema. Lakini Mdee na wenzie wapasuka vipande. Mdee na wenzake wapasuka vipande. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Samia afyeka wasaidizi wao. Huyo ni nane? Nape na Makamba, Samia afyeka wasaidizi wao. Bwamo Maharage Chande, Peter Ulanga wa TTCL. Lakini CCM kwa tibuka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. CCM kwa tibuka. Kuna nini? Basi gazeti lako la Raia Mwema linakuletea habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira lina nini asubuhi ya leo? Linaanza na habari inayosema Ulenge, wazazi pelekeni shuleni watoto wenye ulemavu. Huyo ni Ulenge asema wazazi pelekeni shuleni watoto wenye ulemavu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini wasaka ajira polisi majina yao yaandikwa. Wasaka ajira polisi majina yao yaandikwa. Zaidi ya bilioni 1.5 kuboresha VIP lounge za viwanja vya ndege. Lakini vijiji vyote Nyasa vyafikiwa na umeme. Vijiji vyote Nyasa vyafikiwa na umeme. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti la Majira inayosema Bukombe wakoshwa na Rais Samia kuboresha huduma za jamii. Bukombe wakoshwa na Rais Samia kuboresha huduma za jamii. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira tuangazie Ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari inaanza na habari inayosema Dr. Biteko aagiza kukamilishwa kutumika zahanati ya Mchele. Dr. Biteko aagiza kukamilishwa kutumika zahanati ya Mchele. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na Tanzania kunufaika na mafunzo India. Tanzania kunufaika na mafunzo India. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari ni Rais Samia atengua wengine 6. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan atengua wengine 6. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini ukurasa wa 3, NEMC yatoa rai miradi ifanyiwe tathmini ya athari ya mazingira. NEMC yatoa rai miradi ifanyiwe tathmini ya athari kwa mazingira. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga lenye linaanza habari ukurasa wa 7. Dr. Jafo awaaga NEMC akimwagia sifa kwa utendaji mzuri. Lakini Tanzania kunufaika na mafunzo ya kidemokrasia nchini India, huku vigogo ilivyokuwa wizara ya Nape wafagiliwa. Vigogo ilivyokuwa wizara ya Nape wafagiliwa. Ni uamuzi wa Rais Samia. Wapo bosi wa TTCL, UCSAF na shirika la Posta. Lakini pia nao wenye viti wa bodi waondolewa. Sasa ni mwendo wa kusafisha serikali. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Bashungwa awataka wapangaji TBA kulipa kodi. Bashungwa awataka wapangaji TBA kulipa kodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge, kurasa za mbele. Na kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na yenyewe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele ukurasa wa mbele inasema BASATA yamfungia babu wa TikTok. BASATA yamfungia babu wa TikTok. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Ya mtoza faini ya shilingi milioni 3 atakiwa kulipa ndani ya siku 7. Ni kwa kuhusiana na ukiukwaji wa maadili akiwa msanii aliyesajiliwa na BASATA. Babu wa TikTok wapigwa pini na BASATA na zaidi ya milioni 3 kama faini alipe ndani ya siku 7. Hiyo ni gazeti lako la Tanzania Yetu, habari kwa kina. Lakini ajira mpya zaidi ya 11,000 sekta ya elimu ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Ajira mpya zaidi ya 11,000 sekta ya elimu ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Rais wa IPU Dr. Tulia aweka shada la maua kaburi la hayati Mahatma Gandhi. Huyo ni rais wa India. Rais wa IPU Dr. Tulia aweka shada la maua kaburi la Mahatma Gandhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini mhandisi Sefu, fanyeni kazi kwa bidii kulinda taswira ya TARURA. Huyo ni mhandisi Sefu asema fanyeni kazi kwa bidii kulinda taswira ya TARURA. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kimataifa, kwenye ulimwengu wa siasa, Kamala Harris ana uwezo wa sifa za kumshinda Trump. Kamala Harris ana uwezo wa sifa za kumshinda Trump. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie kwenye michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti lako la Raia Mwema lenyewe linaanza na habari inayosema Twiga Stars mabingwa Tunisia. Twiga Stars mabingwa Tunisia. Lakini habari kubwa ni Kibu Dennis ailiza Simba. Kuna nini ndani ya Kibu Dennis? Gazeti lako Raia Mwema linasema Kibu Dennis ailiza Simba, akomba pesa zote kisha atimkia Ulaya bila ruhusa. Lakini hukumu dhidi ya kina Hersi Saidi inastua. Habari picha inamuonesha mzee Magoma akiwa pembeni na Engineer Hersi. Huyu ni mzee ambaye amezua gumzo siku kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Huyu ni mzee Magoma. Hilo ni gazeti lako la Raia Mwema. Lakini kwenye gazeti la Majira, ubaya ubwela. Ubaya ubwela Mikumi National Park. Hao ni Simba wameenda kuzindua ubaya ubwela ndani ya Mikumi, ni siku ya Simba Day. Jezi mpya kuwekwa hadharani. Yanga dimbani tena leo Afrika Kusini. Yanga bado wakiendelea mechi za kupeana nguvu huko Mpumalanga kwenye ligi leo sasa ni dimbani tena Afrika Kusini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye lina habari kubwa inayosema kiungo mpya ashtua Yanga. Ni nani huyo? Kiungo mpya ashtua Yanga. Lakini Mfaransa kwa Ahoua mtajuta, vita namba yaibua jambo. Hao ni Simba Sport Club. Vita yaibua jambo. Vita ya namba hiyo ndani ya Simba Sport Club.
Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Fadlu nina kazi ya kufanya. Huyu ni kocha mpya wa Simba Sport Club. Yanga kibaruani kingine Sauzi. Yanga kibarua kingine Sauzi. Draw ligi ya mabingwa wanawake Afrika leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo linaandika kibegi cha jezi mpya Simba kufunguliwa Mikumi. Kibegi cha jezi mpya Simba chafunguliwa Mikumi. Lakini Azam FC kumaliza mechi mbili za kirafiki Morocco. Kimataifa, Man City ya mtamani kipa wa PSG. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye kurasa za michezo. Nyota Simba wasalimiana ubaya ubwela. Nyota Simba wasalimiana ubaya ubwela. Yanga kibaruani tena Afrika Kusini. PSG inamtaka Jadon Sancho. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Azam yaalikwa Rwanda, kuna nini huko? Ni mechi za majaribio. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.